Msiyafanye manyumba yenu kama mfano wa makaburi. Kwa hiyo manyumba haya ikiwa hatutakisie yawe makaburi au magofu, tuswali ndani yake na tusome Qur'an ndani yake. Fa innal baita alladhi tuqra fihi suratul Baqara, kwa sababu nyumba ambayo inasoma ndani yake suratul Baqara, la yadkhuluhu shaytan, shaytani haingii ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo hii ndio kinga ya boma. Nyumba ambayo itasoma ndani yake suratul Baqara, shaytani afanye nini? Haingii kwenye hiyo nyumba. Ima ni shaytani wa kijini, hawezi penya kwenye hiyo nyumba, au ni shaytani wa kibinadamu, ni mwanga amekuja kuwekea vitu, hawezi ku land kwenye hilo boma, hawezi, kwa sababu ya kusomwa ndani yake suratul Baqara. Muislamu, sura hii tumejifundisha tukaifahamu. Kila Muislamu akawa suratul Baqara anaijua vizuri, kuisoma, kuitazama au kwa kuhifadhi. Akawa Muislamu anajiwekea program, asubuhi nitasoma juzuu moja, nikirudi nyumbani nisome juzuu nyingine, kabla nilale nimalize sura hii. Kwanza kila herufi ni thawabu 10, 10 kwa kila herufi. Kisha unajiwekea ulinzi wa boma lako kwa suratul Baqara. Hadithi nyingine ambayo ni sahihi vile vile, Mtume anasema iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara fi buyutikum, katika manyumba yenu, katika maboma yenu. Fa inna shaytana la yadkhulu baitan, kwa sababu shaytani haingii kwenye nyumba ambayo yuqra fihi suratul Baqara, nyumba ambayo inasoma ndani yake nini? Suratul Baqara. Haingii shaytani mahama kana, namna atakapokuwa haingii. Swali ni je, wale wanaoingia huko kwenye manyumba yetu na Qur'ani hii inasomwa, tatizo liko wapi? Suratul Baqara imesomwa yote. Labda una kijana wako mashallah ameenda madaris anasoma Qur'ani ndani ya nyumba hiyo, lakini mashaitani bado wanaingia. Shida iko wapi? Kwa sababu Qur'an na sisi iko mbali. Kijana amesoma Qur'an alfajiri ndani ya nyumba, mama anaweka tarabu, kishatamka tu yeye hata hajaosha uso. Hajaosha uso. Kuna hatari, kuna watu wanaishi hatari, wanakunywa chai hata bila kuosha uso. Hajaosha uso, alikuwa tu usingizini. Nukta ya kwanza anavurumiza tarabu. Ili apate kwenda kuosha uso vizuri, lazima asikie kibao kwanza. Apiki chai mpaka asikie mwimbo wa pili. Haoshi vyombo mpaka asikie mwimbo wa tatu. Akishamaliza sasa tafute pahali akae, nyoshe miguu, anywe chai. Na anakunywa chai. Redio iko hapa kando yake. Mahamri yako juu ya ufa. Ufa inapiga nini? Hao ndio bibi zetu ndugu zangu. Hao ndio tuko nao. Jana tumepita barabara huko chini Maramuni huko. Tumeenda huko chini, nyumba inaunguruma taarabu kweli kweli asubuhi. Tumerudi baada ya masaa mawili bado mziki unaendelea. Akamwambia Sheikh, yaani huyu hata achoki. Tumepita hivi madirisha yanapasuka louvers. Tumerudi curtain zimefanywa kuondolewa hasa. Sasa namuuliza, nyumba hii kweli ukiitwa ndugu yangu fanye kisomo si wapasuka mdomo bure hapo? Hapo kisha hivyo Sheikh, wewe soma twende zako, lakini hapa ni kiama hiki. Kwa hiyo Mtume anafundisha hii sura Al-Baqara ya kwamba ikishasomwa kwenye nyumba ya Muislamu, la yadkhulu minhu ash-shaytan, shaytani haingii kwenye nyumba. Na ikiwa tayari washaingia, Mtume anasema kwenye hadithi nyingine ambayo imepokewa na Anas radhiallahu anhu, inna ash-shaytana yakhruju. Mtume anasema ikiwa tayari mashaitani washatanda ndani ya nyumba, kila mmoja amechukua safu yake, kila mmoja kashakaa pahali pake. Sasa anasema inna ash-shaytana, hakika shaytan, yakhruju min al-baiti, anatoka kwenye nyumba ambayo idha sami'a sura al-Baqara tuqra fi, atakaposikia sura al-Baqara inasoma ndani ya hiyo nyumba, shaytani anatoka. Yule ambaye yuko ndani anatoka ndani zake. Yule ambaye tayari kashaingia ndani ya nyumba kwa sababu ya mapungufu ya kibinadamu kashapita, ikisoma hiyo sura shetani huyo anafanya nini? Anatoweka. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Anna Rasul sallam qala. Na hadithi ya mwisho imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud, Mtume anasema inna likulli shay'in sanaman, hakika kila kitu kina sanamu. Maana sanamu nini katika hadithi? Bimaana kila kitu kina nundu, kila kitu kina nundu, kina upeo wake, kina ile utukufu wake. Kama vile mwanadamu sisi, mvua inaponyesha, kama unatembea kwenye mvua hauna umbrella, kitu unachokificha hasa ni kitu gani katika mwili wako? Ha? Mwanadamu anapokuwa mvua inanyesha, anaficha masikio ama anaficha tumbo lake? Kila mmoja anaenda kuangalia chini, hataki uso kuhusu nini? Kote mvua ipige, lakini isiguse nini? Isiguse uso, si ndio? Kila mmoja anakimbia, lakini angalia chini, umaje isiguse nini? Uso wake. Na Mtume akafundisha hata unapompiga mkeo pia, si kwa ngumi, kwa mateke. Ile leso ile, uchukue leso yako umekunja kunja, unamtia adabu mke wako. Darban ghaira mubarrih, kipigo ambalo kwamba si la kuumiza, la kuweka alama. Mtume anasema fajtanibul wajha, jiepushe na uso. Yule mwanamke unapompiga usipige nini? Uso, kwa sababu hiyo ndio maketi yake. Isije siku umempa talaka, anataka kuolewa tena, ulimpasua uso. Unapompiga mkeo kwa sababu ya adabu, amekosa nidhamu, Mtume anasema jiepushe na nini? Na uso. Usimpige uso. Sawa sawa. Piga sehemu zingine, tena kwa kichapo ambacho hakitomweka alama, tena tumia kifaa chepesi. Sio umwachilie kibao kumwangusha. Unanichezea mimi. Unajua kama mimi sisikii pia. Twajua hausikii, lakini sio huyu. Na kiboko maalum cha mwanamke, Mtume anasema idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha, pindi mmoja wenu nyinyi Waislamu anapomwendea mke wake na mfanye kweli. Mwanamke akifanywa kweli ataacha utovu wa nidhamu. Huo ndio ukweli wa Uislamu. Usiwe ngangari kwenye makofi na mateke. Kuwa ngangari pale kiunoni. Kisha kuwa ngangari hapo basi, adabu kichwani kwake. Hatukamfukuza, atakwenda na atarudi familia mzima, naomba msamaha. Hataki kuenda kabisa. Hiyo ni tekniki na wapo Waislamu. Na hiyo ndio Mtume kwa masahaba zake. Na wanawake wengi wa kisahaba walikuja kwa Mtume kushtaki. Mashtaka yao ni yapi? Ya Rasulullah, niregeshe kwa mume wangu wa kwanza aliyeniacha. Tafadhali ujamaa niachishe, unawezeshe tena ule jamaa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kutimiza majukumu. Unaweza ambiwa huyu hata afanye mambo yote nyumbani, kila kitu asimame mwenyewe. Kumbe hapana bwana. Mimi sinamlisha huyu, sinamvisha huyu, lakini anasema hakuna kitu nafanya. Msome Rasulullah, rudi kwa Mtume amekwambia nini? Kwa hiyo ili nyumba zetu ziwe na heshima, watoto wasitukanwe, wewe mwenyewe usitukanwe, rekebisha mashine. Hiyo ndio ukweli, ili nyumba iwe na amani. Kwa hiyo sanam al-Quran, nundu ya Qur'ani, nundu ya Qur'an, Qur'ani mzima ni kinga, lakini kinga kubwa Mtume anasema wa inna salama al-Quran suratul Baqara, nundu ya Qur'ani ni suratul Baqara. Hiyo ndio Qur'ani kubwa ambayo Muislamu hatakiwi kuikosa. Inna akhadhaha barakatun, Mtume anasema kuichukua suratul Baqara, kuishi nayo, kuifanyia kazi, kuisoma ni baraka popote ulipo, inakubariki kwa tofiki yako. Watarkaha hasaratun, na kule kuiacha suratul Baqara ni hasara. Kisha akasema Abdullah ibn Abbas, wala yastati'uha albatala, wala mchawi, mwanga, sheitani haiwezi kuihimili. Ikishasomwa hiyo, mwanga atakuja anguka kwenye bati, msikie wanguko chini, akiamka asubuhi yule bana aliusomea wapi yule? Yeye pia hata na wewe pia ni mchawi, kwa sababu ndio kaida wachawi. Akishakuja akifeli yule jamaa Mzee wafika wapi? Yaani uulizana, anakuja kimzaa tu. Mzee, kijana umefika wapi? Sijafika popote ndugu yangu. Mimi niko hapa hapa tu naenda Kwale kurudi Likoni. Qur'an. Kwa hiyo unapoduma Suratul Baqara anasema kwamba Ibn Mas'ud haiwezi hii mchawi. Wewe Muislamu, hebu shikilie hiyo uone maajabu yake. Wanaotembea huko nje ya nyumba yako wataacha. Wanaobweka kama majibu nje ya nyumba yako wataacha. Wale mapaka ambao hawalagi panya, wale hawali panya. Nyumba imejaa panya na wao kazi kulia tu nje ya nyumba kusumbua watu wasilale. Watahama kwenye nyumba. Hawatakuja tena. Lakini ibebeni Suratul Baqara, kwa sababu sheitani wa kijini au kibinadamu haiwezi kuisubiria hiyo, atatoweka ende zake, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna shaytana idha sami'a suratul Baqara, na hakika shetani pindi atakapoisikia suratul Baqara tuqraa, inasomwa, kharaja min albayti, anatoka kwenye nyumba na kukimbia. Alladhi tuqraa fihi suratul Baqara, kwenye ile nyumba inayodumisha suratul Baqara, shetani hutoweka na kwenda zake. Watukufu Islam, hii ni fadla na utukufu wa suratu Al-Baqara. Hii ndio kinga ya boma alotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Muislamu aidumishe sura kama hii katika maisha yake pale nyumbani kwake, ili apate salama dhidi ya vituko vya wanga na wachawi ambao hawana kazi ya kufanya. Kazi ni kusumbua watu na kutoa amani katika nyoyo za watu. Allah tulinde dhidi ya shari zao na tuhifadhi dhidi ya chuki zao na hasadi zao. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka na tufuke toba kabla tujafa, na tupe taufiki kusema la ilaha illa Allah wakati wa kuiaga dunia tukielekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna swali lolote Muislamu anaweza kauliza juu ya maudhui ambayo tumezungumzia kwa muda wa dakika mbili ama tatu hivi, swali lolote ambalo linafungamana na ulimwengu majini na mashaitani insha Allah Ta'ala. Naam, Sheikh.
Nauliza kwa mfano hiyo Suratul Bakara hujui kuisoma, waweza ika audio ile ikasoma tu kwa nyumba.
Naam. Ndugu yangu anauliza ikiwa labda hii Suratul Baqara huwezi kuisoma, hujaijua. Sisi tuko na zile sura ndogo ndogo zile, Ikhlas, Falaq, An-Nas, na hapa Mtume anasema tusome nini? Suratul Baqara. Ikiwa hii sura huipati, basi una simu yako umerekodi, umedownload hiyo sura, umeiweka simu yako, unaweza ukaweka kwa simu yako ama kwa TV ama kwa redio yako na ikasoma. Lakini isiwe kwamba wewe umekuwa sanamu, iwe unaweka hii kwa dharura, kisha uwe na bidii ya kujifundisha hiyo sura mwenyewe. Sasa ndugu yangu, kwa sababu Qur'ani ni wajibu kila Muislamu ajifundishe aijue. Kwa ule muda ambao Muislamu hajaiweza kusoma Qur'an, anaweza akaweka kupitia tape yake kwenye audio au kwa TV yake au kwa simu yake, lakini ikiwa anajibidisha na yeye kujifundisha angalau aya moja moja, iwe aweze kusoma mwenyewe ili apate ajri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuweka kwa sauti ya chombo fulani ni jaiz, inafaa ikasoma pale nyumbani, ima ni CD ukaweka kwa mashine yako ikasoma, au ni kwa USB ukaweka kwa simu yako ikasoma, au kwa chombo chochote, maadamu itasoma sawa sawa. Lakini usichukue karatasi za Suratul Baqara, jikaratasi kubwa limeandikwa Suratul Baqara yote ulibandike pale mlangoni. Hiyo ma anzala Allahu biha min sultan, hiyo hakuna hoja, hiyo hakuna dalili ya kwamba sasa tubandike pale mlangoni Suratul Baqara mzima akija kiona twende bio, hiyo hatuna hoja, hiyo hatuna hoja. Lakini inachotakiwa isikike kwa sauti, kwa sababu Mtume anasema idha sami'a, sheitani akisikia inasoma, anakimbia, anaenda zake au haingii. Lakini hakusema idha, hakusema akiona, akisikia. Kwa hivyo kuna kuona na kuna kusikia. Sheitani akisikia inasoma anatoka kwenye nyumba au haingii. Sawa sawa ndugu yangu. Lakini akiona, si kuna msahafu ndani ya nyumba, si kuna si msahafu na Sura Bakara, akishaona msahafu mbona akimbii? Lakini akisikia huo msahafu kwa ufunguo ukasoma, ama redio ikasoma Sura Bakara mzima, akisikia anatoweka kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Naam, Sheikh wangu, bismillah.
Nauliza tu pengine nataka kidogo hivi, lakini si katika hili.
Aha.
Suratul Bakara yasoma kwa ajili ya kufukuza mashetani na ipate baraka pale.
Naam.
Sasa mtu wasoma na anakaa na watu, anakula nao, anawasimamia.
Ikiwa Suratul Bakara inasoma ndani ya nyumba na ndani ya nyumba hii watu wako jamii tofauti, sawa? Tunaweza sema watu wote ni Wadigo, lakini jamii tofauti kidini. Kuna huyu ana perform prayer vizuri, anasali sala zake, huyu ni Muislamu, sawa? Na kuna mwingine pale ni mtoto wako au ni mke wako hasali, sawa? Na wewe ndio msimamizi wa boma hilo. Kwanza, hatua ya kwanza tufahamu kwamba tariku sala kafir, ni kafiri kwa aqwal za ulamai wote, akiwa Uthaymeen yuko ndani, Ahmad yuko ndani, Imam Shafi yuko ndani, Imam Malik yuko ndani, na hadithi za Mtume pia zinazungumzia masala ya tariku sala kwamba ni kafiri. Kwa hivyo ikiwa mwanamume ana mwanamke wake, bibi yake haswali, amemuita kwenye ibada ya swala, amekataa kusali, huyo mwanamke ni kafiri na nikaha yao ni batil, amwache, ampe talaka zake. Mwanamke vile vile mumewe haswali, amemnasihi mume wangu swali swali swali, bana wewe swali, wewe mimi niache. Huyo mwanamke anaishi na kafiri, abebe virago vyake arudi wapi? Kwao. Na brothers wake wa tayari kumbeba dada yao, na baba yake wa tayari kumpokea nani? Mwanao. Ndio maana urithi unapogawanywa, watoto wa kiume wanapewa mkubwa mara mbili ya nani? Ya mwanamke, kwa sababu inaweza kutokea kule kwa mume wake akaachwa huyu, si ndio? Atarudi brothers wake atamtazama. Lakini leo dada zetu wanaenda wapi? Akishaenda akihukumiwa ile hukumu ya sawa kwamba wewe uchukue fungu hili, kaka yako achukue hili, bana haiwezekani. Twende court of appeal. Igawanye sawa kwa sawa hii mali ya baba, usite mchezo hapo. Na sometimes inabidi, kwa sababu unaweza pata hao madada ndio wako clever, wanahifadhi mali vizuri kutoka huyo kaka ndio mpumbavu wa mwisho. Kwa hiyo inafika pale kwenye family wale wanawake ndio wako ngangari, wanaume wote wamekwisha, wameoza. Kwa hiyo inapokuwa ndani ya nyumba Sura Bakara imesomwa, lakini ndani yake kuna mchanganyiko wa watu, hawa wanaswali, hawa waswali, bimaana hawa ni Waislamu, hawa si Waislamu. Sawa sawa, hii inakuwa ni kinga kwa wale waumini, kama tulivyosema pale mwanzo nyuma nyuma, ya kwamba hizi dua ambazo mtu alizifundisha zinafanya kazi kwa wale Waislamu wacha Mungu na wenye imani. Wakisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ila a'udhu billahi inafanya kazi ya ukweli. Lakini wale ambao wako hivi hivi, hata akasoma hiyo kazi ya bure, kwa sababu haiwahusu mpaka waingie kwenye mduara wa nini, wala ilaha illa Allah kamilifu, na waperform prayer vizuri, ndio wakisoma hii Qur'ani itafanya kazi aliyoitakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo hii inafanya kazi kwa wacha Mungu wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'an, Allah anasema ndani ya Qur'an, wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'an wahda wallaw ala adbarihim nufura. E Muhammad, utakapomtaja Mola wako kwenye hii Qur'ani mara moja tu, mashetani wote wanakupa mgongo, wanakimbiana. Kwa hivyo hapa naambiwa Mtume yeye kwa sababu ni mcha Mungu, akimtaja Allah mara moja tu, mashetani wote wanafanya nini? Wanatoweka. Kwa hivyo Muislamu anayemcha Mola wake akimtaja Allah mara moja tu, mashetani wote wanafanya nini? Wanatoweka. Ima kwa kusoma Sura Bakara ama sura yoyote ndani ya Qur'ani ama dua yoyote alifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri ndugu yangu swali lako limetosha. Na barakallahu fik. Na ndugu yangu pale.
Nimesema kwamba kusoma Qur'ani makaburi ni makosa.
Na sauti iko chini sisikii.
Kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni makosa.
Kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni haram, makosa. Na
Kuna wale maustadhi wako na masaa na kwenye makaburi.
wale wanaofanya hivyo wanafanya kwa malengo yao, kwa mafunzo yao, sijui wanapokea kwa mtume nani. Lakini kusoma Qur'ani makaburini ni makosa. Kusoma Qur'ani makaburini ni makaburini au makaburini ni makosa, haifai, kwa sababu Qur'ani imeletwa liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani imeletwa ili imkumbushe mtu aliyokuwa hai anatembea duniani, sawa. Kwa hivyo Qur'ani isome mtu yuko hai, afasiriwe ati Qur'ani azielewe, apate onyo kwa Mwenyezi Mungu, huenda akarekebisha hali yake ya maisha akaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yule aliyokufa kwamba tunamsomea Qur'ani apate wepesi kule akhera, hiyo ni propaganda na ni uongo. Sawa, hiyo haipo. Mwenyezi Mungu asema katika sura Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Sura Ibrahim. Mwenyezi Mungu asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawapa thabat, msimamo wale waliokuwa na imani pale kaburini mwao mpaka siku ya Kiyama, anawapa msimamo. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu yuthabbitu Allahu alladhina amanu na bilqawli thabit, kwa kauli iliyokuwa thabit ambayo ni la ilaha illa Allah. Wale waliokuwa na imani Mwenyezi Mungu anawapa msimamo wa dini duniani hapa kwa kuishikilia la ilaha illa Allah mpaka siku kufa kwao, na wakifa Mwenyezi Mungu anapata tena msimamo mwingine wa pale kaburini, maswali wajibu vizuri, kila kitu wakiwa wako barabara. Sawa. Wayudhillu Allahu dhalimin, kisha Mwenyezi Mungu anawatelezesha madhalimu walioenda kinyume na maamrisho ya Allah na mafundisho ya Mtume. Mwenyezi Mungu anawatelezesha, bimaana hata ukamzika na karatasi ya yale maswali, swali tulizoela kwanza jibu lake ni hili, umtilie kwenye sanda yake pale singole uso usoro ufike nayo hatojibu, kwa sababu hatopewa kauli hiyo ya kujibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kumsomea msahafu mzima pale kaburini haimsaidii kitu, haimsaidii kitu. Mtume anamwambia Fatima, ya Fatima i'mali, e Fatima binti yangu, fanya bidii ya kumcha Mungu, fanya bidii ya ibada. Fa inni, mimi baba yako ni mtume, tena bora mitume, ndio kila yani ndio kusema katika mitume, lakini la ughniki min Allah shay'a, sikusaidii na chochote mbele ya Mungu. Huyo ni mtume ambaye nani? Mwanawe. Lau utaishi duniani unapotaka wewe, mbele ya Allah sina msaada wako, kwa sababu dua mtume kwa wacha Mungu na waumini na Waislamu ukweli. Kwa hiyo hata huyu mwalimu huyu akasoma sura yote, akasoma dua zote, lakini mwenyewe alotangulia hapo ni fake, haina faida. Kwa hiyo kusoma Qur'an makaburini hakuna, kusali makaburini hakuna. Sawa sawa. Kwa wale wanaoenda kigaagaa makaburini wale ni washirikina. Hiyo ni ibadu qubur, wala haifai katika hukumu ya Kiislamu. Insha Allah taala. Naam. Ya mwisho insha Allah. Bismillah.
Kwa nauliza, kwa mfano wewe wajua kusoma Qur'ani yote ya Suratul Bakara waijua, si ndio?
Aha. Aha. Bismillah. Naam.
Na pengine mtu uko busy sana upati time, kuna vile unaweza soma baadhi ya aya ikawa ni kama umesoma yote, ama mpaka usome tu yote juzu mzima?
Inna dinu yusuf. Mtume anasema hii dini ya Uislamu iko nyepesi. Dini ya Uislamu iko nini? Nyepesi mno. Na Mtume akasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, na wala Mwenyezi Mungu hajajalia kwenye hiyo dini yenu mazito. Kwa hiyo mimi niko bize, na ubize ni maisha yapo, sawa? Ubize ni vitu vinatukuta sisi. Kwa hiyo wakati uko bize, na hapa kwa Suratul Bakara inachukua lisaa zima, au kwa mtu ambaye yuko fasta kusoma anasoma dakika 45 amemaliza, nitachelewa kazini. Na lazima watu wafanye kazi ili family isimame, maisha yaendelee. Hautokana msafu wako bana, wewe kazi bosi kuna kusubiria kazini, wewe kupiga bakara tu. Ali ibn Abi Talib anasema sijamuona Muislamu mwenye akili, sijamshuhudia Muislamu mwenye akili duniani yanamu, analala usiku bila kusoma aya tatu za mwisho wa Suratul Baqara. Kwa nini? Bimaana zile aya za mwisho tatu kabisa, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir, mpaka mwisho. Sawa? Hizi aya tatu hizi zinaposomwa ndani ya nyumba siku tatu mfululizo, mashaitani pia wanakimbia. Sasa ndugu yangu, kwa hivyo aya tatu hizi unaweza dumu nazo nyumbani kwako. Na vile vile kuna watu kusida na Suratul Baqara, vile vile ukisoma hii aya peke yake mashaitani wanafanya nini? Wanatoweka. Sasa ndugu yangu, kwa nini Abu Huraira amefahamishwa hilo na shetani? Na Mtume akasema sadaqaka wa huwa kadhubu. Hapa kwenye Ayatul Kursi shetani amekwambia ukweli, lakini yeye kawaida ni muongo. Kwa hiyo Muislamu akisoma hii aya moja tu usiku wake, hiyo nyumba hakuna shetani anaingia mpaka asubuhi. Ukisoma asubuhi kutoka enda zako haingii tena mpaka ifike jioni. Kwa hiyo unakuwa una run namna hiyo. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo ikiwa Suratul Bakara imekuwa wakati ni finyo kwa sababu ya shughuli, Ayatul Kursi aya tatu za mwisho Suratul Bakara yaktafi inshallah, zinatosha hizo. Naam. Ulikuwa umebeba mkono wako shekhe wangu, labda limeenda na ile ama.
Niliona jirani yangu mtoto wake alikuwa mgonjwa kwa na kichwa, akachukua nyasi akafunga
Aha. Naam.
Saba hivi akamfunga kwa shingo. Hiyo hukumu yake nini, Sheikh?
Uliona jirani yako mtoto wake anaumwa na kichwa, yeye akakata unyasi kaufunga mafundo saba, kisha akafunga kwenye shingo.
Jirani yangu. Naam. Naam.
Labda alimfunga kwa maneno yoyote ama alimfunga tu,
Hakufunga kwa maneno yote.
alifanya tu hivyo akafunga. Kinachokatazwa ambacho kinatia shubha ni kule kuvishwa vitu, kule kuvaa vitu. Hiyo inaingia sasa na zile hirizi ama hazi. Sasa na Mtume anasema man aqada uqdatan thumma nafatha fi faqad sahara, yule atakayefunga mafundo kisha akapulizia ameoga. Sawa. Naam, labda hii nyasi Mtume salama alijiona sahaba wa mashambani, kamuuliza Mtume Rasulullah, anatadawa, je tufanye tiba? Mtume akawaambia masahaba zake, tadawa ibadallah, fanyeni tiba enyi waja wa Allah, fa inna Allah lam yanzil da'an illa anzalahu shifa, Mwenyezi Mungu hajateremsha ugonjwa isipokuwa ameteremsha nini?
Dawa yake.
Dawa yake. Alima man alima wa jahila man jahila, alimfunza Allah anayemtaka kumfunza na akafanya mwingine asijue hizo nini tiba. Kwa hivyo ikiwa labda nyasi hii sijui ina mafungamano gani na kuumwa na kichwa, wala yeye nia yake ni gani, kwa sababu innamal a'malu binniyat, matendo yanakwenda kwa nini? Kwa nia.
Yeah.
Sasa labda nyasi hii tungesema labda amechemsha mtoto wake akampa akanywa, tungesema na dawa, lakini kama alimfunga tu kwa shingo baada ya mafundo saba, hapa tunachukua kwenye shaka, kwa sababu mtu anasema daa ma yaribuka ila mala yuribuka, liepuke jambo ambalo linakutia shaka na jifuata ile ambalo kama halikutii nini shaka. Maadamu wewe tayari ulikutia shaka hivi, jambo gani hivi?
Biashara.
Achana. Sasa kaka, na siwezi sema ni haramu wala si haramu, kwa sababu hukumu majhula.
Right.
Kwa upande wangu mimi naona ni jambo liko, siwezi kupata hukumu yake, kwa sababu maadamu hakusema kitu. Sasa kaka, naam, lakini mimi kwa upande wangu siwezi kufanya. Naam. Bismillah Sheikh.
Nauliza hili swala la udi ama ubani, naona watu wakisoma lazima aidha waache udi ama waweke ubani kwenye madaftari.
Aha. Aha.
Nijue.
Kuweka udi ama ubani wakati watu wanaposoma. Naam. Yakhtalifu, mambo yanatofautiana. Ikiwa labda wanaweka ule ubani kwa sababu ya harufu nzuri ya pale pahali, si kwa makusudio mengine, haina shida. Sawa. Lakini ikiwa ni miongoni mwa yale matibabu, kuna shida. Sawa sawa. Ima labda iwe inatumika kwamba hii ubani huyu mgonjwa anapoisikia harufu yake, kama ana tatizo la kuwa nalo ama jina lilokuwepo, yule jini hapendi hii ubani. Sawa, basi aekewe kwanza hiyo ubani, ikishakwisha sasa ndio Qur'ani isomwe kama ama isome Qur'ani kwanza, kisha baadaye ndio fanye nini ubani, lakini zisiambatane kwa pamoja, kwamba huku unamwaga ubani, huku unamwaga ubani, sasa hakuna. Hakuna. Sasa ndugu yangu, hiyo itakuwa ni sawa sawa na wale kina majusi wanaoabudu ibada za moto. Sawa. Kwa hivyo hata kama ni taa candle msikitini, labda stima imeenda, tuna taa yetu ya koroboi hapa, haifai ile taa kwa mbele. Watu watapaka safu, ile taa ikawa huku mbele, huku watu wanaswali, taa inawaka huku mbele. Yeye kwa pambizoni kule ama nyuma, tupate tu mwangaza. Lakini ikawa kwa mbele tunafanana kina nani? Majusi. Kwa hivyo kile kietezo cha ubani, ima iwe imewekwa bani dawa, basi akiwe mgonjwa kisha baadaye ndio Qur'ani, ama Qur'ani kisha afukizwe. Lakini zikiambatana pamoja zinaingia kwenye shubha. Hiyo haingii katika hukumu, ni haramu. Haifai. Naam. Nafikiri kufikia hapo, kama kuna maswali mengine inshallah tuyaweke kwa juma nyingine. Allah tubariki, Allah tupe afya, Allah tuhifadhi, atutengenezee familia zetu na atupe amani kazini mwetu na atuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa hayo machache au mengi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.